Watanzania wanashangaa.
Bwana e,
Watanzania wamebaki vinywa wazi, hawaelewi nini kinaendelea.
hawaelewi kunafanyika nini.
They've been shocked bro. Yani wanajiuliza kwani hawa, wajua wanasemaje? Wanasema Kenya sio nchi. Kenya ni kishikilio cha dunia.
Wa Kenya hata rais wa France peke yake hamumuogopi. Hamuogopi rais wa France nyinyi. Hamna heshima, muogopi rais wa France nyinyi. Hamuogopi kutupiwa missile. Kwani hamuogopi kutupiwa missile? Kama sasa hivi muogopi rais wa France, hivi sasa Mama Samia mtamfanyaje? Mtamfanyaje Mama Samia? Yaani Wakenya mliuza wapi uoga wenyu? Unajua sasa nyinyi tumeanza kuchunguza, nyinyi sio wanadamu wa kawaida sasa. Nyinyi sio wanadamu wa kawaida. Mwezi kuwa wanadamu wa kawaida na hamna uoga, lazima muwe na uoga. Hivi uoga kwenye iko 0%. 0% uoga. Wakenya kujijaza wako 100, 110%. Yaani 100 mmeshapitiliza. Mnajijaza nyinyi, yani nyinyi ni madume, nyinyi ni madume. Uoga hamna Kenya. Ai.
Don't play with Kenyans, my friend. I'm giving you 24 hours or else. You!
Kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have place the Kenyan people is putting here.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now of course, mnajua kitu yenye imekuwa ikiendelea this week is all about the president of France mwenye alikuja huku akatry kutuvuruga kidogo na Wakenya wakamuonesha dust. And of course the videos are also trending there in Tanzania bana. Watanzania hawaamini, yeah, they're like when you wa Kenya mpaka hata president wa France like wamuogopi, yeah? Wamuogopi like kwani who are these Kenyans? That is the question that they are asking ourselves. Na unajua Kenya kama hatupendi kitu hatupendi. Sisi hatufichangi kitu. If you don't want something, we don't want it. If you don't like it, we don't like it. We don't care who you are, we don't care where you come from, we don't care what powers you have. Like if you don't want something, we don't want. So hii story ya kusema sijui nini nini, so Tanzanians wanakuwa shocked like how Kenyans wadi wameenda maandamano, like how Kenyans, they didn't even fear the president of France sijui nini nini. Kwani what is that bana? Why should we fear? We are never fear. Sisi hatuogopangi anything. Kenyans are always Kenyans bana, and that will never change. So I want us to listen to some of reactions concerning the French president who came to Kenya. Then we will talk more about this story. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and if you want to support the channel, that is the till number. See you after these videos right away.
Yaani mtu anapanda ndege kutoka France kabisa akuje atusomee kwa nchi yetu na mumenyamaza kabisa. Kwanza tunasomewa na mtu mweupe chihuahua. We munifunze ki French. Nataka niongee ki French hii kitu nitoke. I want to French myself. Nongwei. Kila mtu akae kwao. Nani hana kwao by the way? Who doesn't have theirs? Hamna kuja hapa kutupangia maisha penye. We. Na mumenyamaza kabisa, tunakuja tunasomewa na mtu mweupe. Msinikumbushe kwanza hiyo jamaa inakuwa imewekwa. Msinikumbushe, mimi sitaki mambo ya hasira. Kila mtu apange nchi yake. Sisi yetu tutajipangia venye tunataka by the way. Hizo ni mawichi manongo yenyewe. Wachaneni na sisi kama.
Who are you, France? Who are you?
God have mercy upon us.
My brother. Kenya don't want to be assimilated. They don't want to be assimilated. Today, Kenya, they have been street busy protesting just because of France president, President William Macron. Kenya that say no France in Kenya. No France in Kenya. No France in Kenya. They don't want France in Kenya. Kenya that saying that any day that was signed between Kenyan president and France president, President William Macron, has to be cancelled. No France in Kenya. That any deal that was signed between Kenya president and France president has to be cancelled. Who are you, France? That's Kenya. You have to know that fear of Kenyans is the beginning of wisdom.
So if you don't want to fear Kenyans, my brother, no.
Black president na white president wamemeet and white president is like sasa ni kama anajaribu kutucontrol. Macron sijui ni sijui nani anaitwa, sijui Macron ama Macron ama sijui nani. Ametoka all the way from France huko anakuja kutupima hapa mpaka sasa anatulazimisha tumsikize. Eh? Ah, kwani wanatuonanga aje? Wewe toka kwenye unatoka ukuja hapo kutucommand venye tukusikize. Ati lack of respect. Hiyo upuzi wanafanya na anaconda wafanyie huko bana, wasikuje kutupima hapo kutucontrol.
Macaroni in Kenya when he was speaking in the Africa Forward, I don't know about culture and stuff. And kumbe guys in the background started shouting one term, one term. And basically one term means like the current Kenyan president has to leave, has to evacuate office in elections next year. It's a whole thing where people are so done with him. Anyway, so guys are yelling in the background. Macaroni goes on stage and tells Africans off. The presidents, the ministers, the leaders, everybody was told off like, shut up! This is like hours after he called himself the #1 Pan-Africanist in the world. What a shame. I know I'm laughing, but this is unfreaking believable. Ebu check out this video and let's analyze it.
Mfano inatokea serikali ya Kenya inakuja kutuongoza sisi wa Tanzania, na serikali ya Tanzania inaenda kuwaongoza wa Kenya. Wewe unadhani serikali gani itakuwa na wakati mgumu kwenye uongozi wake na itajuta kwa haya mabadiliko? Kwa mfano lakini
Sasa hii Samia angekuwa president wetu, huyo angekuwa amekonda. Hata Cheche hivyo anakuwaga na kiburi ya kuongelesha watu wenye wanataka. Ai, sasa hii angekuwa like, sasa hii angekuwa hata ako depressed. Kenyans, ai. Eh? Wewe wacha tu. So apparently that is what it's actually trending. Yeah, and of course we know the president of France also alisharudi kwao. Na unajua apparently I also saw some videos from France there. It is so funny that this guy came here sijui kumeet and there is demonstration in France bana. How does that even make sense? Umekuja kwa nchi ingine unaambia watu wanyamaze, you're trying to make peace and yet the way you come from kuna demonstrations. And it's crazy, damn. It's crazy. It's crazy. Unakuja ku make peace in a peaceful country. Yeah? Because Kenya, we have not had dramas for long. We have been peaceful for so long. And then you go, you leave your country which has demos. People are saying one term there. You're also one term in your own country. And you're meeting with a one-term president. Ni noma, by the way. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to like. And just if you want to support the channel, that is always the till number 3652967. See you in the next video. Goodbye.